Kivuko cha MV Mwanza kilianza kutengenezwa, mkataba ulisainiwa mwezi Januari 2017 na kilikamilika 2018 mnamo mwezi wa 5. Na baada ya hapo kilifanyiwa majaribio yote yanayostahili kuonekana kwamba kina uwezo wa kubeba watu na usalama wa kutosha. Then kikaanza kazi rasmi hapa mwezi wa 7 tarehe 28. Na kivuko hiki kilitengenezwa na mkandarasi mzalendo ambaye ni Songoro Marine Transport, ambao walikitengeneza hicho kivuko na wakakabidhi TEMESA, na kilitengenezwa kwa gharama ya kiasi cha shilingi bilioni 8.7 fedha za Kitanzania, na fedha zote hizo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa barabara Road Fund.